Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, hii ni channel yako pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali za kimataifa ndani na nje ya nchi. Unatupata kabisa vizuri kabisa. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea. Dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani. Hii ni Mangalatv, tunakupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Kwingineko basi, ndani ya Simba Sports Club, timu bora kabisa, mabingwa wa kihistoria, timu hiyo ambayo inajiandaa kuelekea katika tamasha lao kubwa kabisa la Simba Day. Moja ya jambo kubwa kabisa ambalo linazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na golikipa wao ambaye ni mzungu ama Brazili aliyeumia akiwa mazoezini. Sababu hizo zikihusishwa na imani za kishirikina, ambapo inasemekana mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Simba FC ambaye alipata majeraha na ndiye golikipa nambari 1 wa klabu hiyo Aishi Salum Manula akiwa amefanya njama ama mambo ya Kiswahili kuhakikisha mchezaji huyo mzungu anakosa namba katika timu hiyo. Tatizo la mzungu huyo kupata majeraha na takriban atakaa nje ndani ya miezi 6 hadi 7 limewafanya viongozi wa Simba kuanza kushtuka na kuona namna gani wanaweza kutengeneza mpango mbadala wa kuzuia tatizo hilo. Kwa namna jinsi ilivyo, watu wengi wakiwa wamemtupia macho Aishi Salum Manula wakishinikiza yeye ndiye anasababisha mambo hayo kutokea ama changamoto hizo kujitokeza. Lakini kiupande wa Aishi Salum Manula mwenyewe akiwa yeye anasema hahusiani na hayo maswala ya imani za kishirikina. Basi tatizo hilo la golikipa Simba Sports Club wakiwa wamevurugwa kweli kweli kuangalia namna gani wanaweza wakarisovu mzungu Chali.